Sio pia jeshi.
Eh bana, sometimes what you dream can be receiving. Na huwezi kuvuna usichokipanda. Thanks God for giving.
Kile ulichopanda ndo unachovuna.
Kweli eh? Unachokipanda ndicho tunakivuna.
Ndo unachokivuna. Kupanda maharage unavuna maharage.
Ah.
Huwezi kuvuna mahindi kwenye maharage.
Harmonize anasema kwamba ghetto sikuwa na umeme wala kebo.
Ila
Jinsi moja t-shirt na yebo.
okay.
Eti leo namiliki lebo.
Ah.
Lebo Konde Gang, lebo. Hivi lebo ipo ya Konde Gang?
Ipo sema sijui kabaki mwenyewe. Angela sikatoka.
Amejisaini. Nayo inaruhusiwa, unaweza ukajisaini.
Ndio. Yaani ukajisaidi mwenyewe.
Unajisaini alafu mambo yanaendelea. Ndo maisha jamani. Kwa hiyo
Lakini lebo si inakuwa na watu wengi mbali na wasanii. Sio atakwamba kama producer sasa pale.
lebo ya muziki. Lebo ya muziki
Ili ikamiliki wasanii lazima wawepo.
lazima uwe na msanii ambaye tena yuko active.
Ndio yeye sasa basi kama ndio hivyo.
Sio msanii tu, yani uwe na msanii ambaye yuko active.
Kwa haraka haraka yeye.
Lakini yeye ni bosi wa Konde Gang, hayuko signed under Konde Gang.
Ila yeye ni was.
Yaani kwamba Diamond kasainiwa na Wasafi? Hapana. Au Alikiba amejisaini Kings? Amekuwa Abdu Kiba. Abdu Kiba mwenyewe tunasemaga sio Kings kwa sababu ile ni familia.
Kwa maana kwamba hayuko signed under Kings.
Si familia wale.
All right, so lebo ya Konde Gang sasa hivi haina msanii.
Lebo haina msanii. Yaani sasa hivi Konde Gang tuseme kwamba tumeifreeze.
Kampuni imebaki.
Tumeifreeze Konde Gang. Tumeifreeze somewhere kwamba tuone siku moja akija na msanii tutaondoka. Kwa sababu hata Konde Gang haijawahi kuwa na official producer wa Konde Gang najua.
Hivi eh?
Ni kina Mudi Mnyama, Sam Chaupole, kina Chopa, management kama management.
Ndio ipo pale.
Kwa sababu maproducer wanakuwa watu na sidhani, nadhani ni mara chache sana, na sio mara chache, tuseme ni lebo moja tu ndo waga ina official producer wake. Miaka yote ndo huyo huyo ambao ni Liza.
Wasafi.
Ila wengine wote anakuja huyu anachimba, anakuja huyu anachimba, anakuja huyu anachimba.
Liza pale. Next Level. Next Level ina producer ile.
Next Level alikuwepo Soundboy kachimba, kaja Beat Killer.
Kwani katoka? Ah, okay.
Naye sijui kama atachimba aje mwingine, we never know. So shout sana kwa wote ambao wanasikiza Planet Bongo by the way. Hilo hapo chupa la ni dude la mwanetu Konde Boy Harmonize inaitwa Jeshi. Limepigwa hilo goma kwa sababu pia kuna jana taarifa nimekutana nayo ya Harmonize anasema kwamba kuna brand new joint inakuja ya kwake akiwa amepewa shavu na Alikiba.
Na Alikiba.
By the way, sijaelewa kwa nini Harmonize ametangaza yeye collab ambayo ameshirikishwa na Alikiba. Yaani goma la Alikiba afu alitangaza ya Harmonize. Yaani kivipi yani?
Sasa hiyo pia imezua mjadala mkubwa sana kwa wadau na wapenzi wa muziki wa Harmonize na Alikiba. And that's why sisi tuko na tumtafute DJ7 kwanza tuambie. Sawa, tangazo limetoka lakini kama limechukuliwa poa hivi nchi iko busy.
Watu wako busy.
Kwa sababu ni collab ambayo ilikuwa inasubiriwa na watu wengi, lakini mara baada ya taarifa zake kutoka ni kama watu wameshaona ofa wamechana nayo. People they are busy. Tuna siku kama kadhaa hivi kuelekea uchaguzi and stuff. Sasa sisi tumeona tumcheck DJ7 kama mdau wa muziki, lakini pia at the same time kama nani DJ wake.
Official DJ.
Sijui tunaelewana kwamba anahisi ile timing ambayo ameitumia Harmonize ku tease ujio wa kazi yake yeye na Alikiba iko sawa, timing iko fresh kiasi kwamba taarifa zimetufikia wengi na tunazichukulia kwa ukubwa.
Kidedea, mimi siwezi kuzungumzia sasa mziki uliofanyika huko, lakini nyimbo ikitoka mtajua ni nyimbo ya nani, aidha ni ya Konde Boy ama ni ya Alikiba, si ndio? Nyimbo ikitoka kama ni ya Alikiba hamna shida, hata kama ni ya Konde Boy pia hamna shida, kwa sababu mmekuwa mkiona wametease, kwa maana ya mimi sijajua mpango wao wa kutoa ukoje, wametease kwa maana ya watu wakae tayari, lakini hawajatangaza release date, ila wamesema kwamba kuna kitu kinakuja. Sasa kuhusu watarelease lini hiyo ngoma pia hatujui mimi na wewe, si ndio? Lakini hata kama wangekuwa na release leo, yani hiyo nyimbo itasikika tu, kwa sababu siasa zina sehemu yake na mziki una sehemu yake. Haimaanishi kwamba wakati wa siasa, wakati wa campaign watu hawasikilizi mziki. Ukienda klabu zinajaa, ukienda watu wanasikiza ngoma kwenye gari, kwenye redio. Mnajua Planet Bongo mangoma mnapiga, au sio? So mziki una nafasi yake na siasa zina nafasi yake. Ndio maana umeona watu wasanii wameendelea kurelease nyimbo, yani karibia A-list wote, yani C, B, wamerelease, wengine wamerelease mpaka EP. Kwa hiyo mimi kama wao wanataka kutoa nyimbo itoke tu, Wao itategemea na mipango yao. Kama watataka kusubiri, wanaweza wakasubiri, ukizingatia wasanii wote hao ambao wanahusika kwenye hiyo ngoma wanahusika kwenye kampeni pia moja kwa moja, maybe inaweza ikawachanganya kwenye kupromote. Lakini kwa kuhusu mashabiki, mimi nadhani mashabiki wako tayari, haina changamoto yoyote. Tunaona mangoma yanatoka, watu wanatoa mavideo, watu wanatoa mangoma, hata Kidedea Konde Boy imeiti na imetoka kwenye hizi hizi siasa. Kwa hiyo siasa kuwa kwamba ni kipindi cha kampeni haifanyi mziki usitoke. Mziki kama unataka kutoka, mziki utoke, watu enjoy mziki.
Kwa akang'ata na kupuliza washikaji zake. Anyway, so nimependa maelezo yake kwamba itategemeana na wao wamejipanga vipi, lakini siasa ama ubize ambao uko kwenye nchi yetu sasa hivi wa kisiasa hauwezi kuinterfere kazi zao and stuff, kwa sababu hata wao wako pia kwenye hizo mambo za kampeni na vitu kama hivyo hapo. Lakini sasa Kidedea si imetoka?
Si ndio?
Ehe, 7 huoni kama Harmonize amebebesha ngoma juu ya ngoma wakati ilitakiwa hii aipe promo ya kwenda na je, inayofuata ni ya Alikiba featuring Harmonize ama Harmonize featuring Alikiba, ni ya nani yani?
Kidedea, mimi siwezi kuzungumzia sasa mziki uliofanyika huko, lakini nyimbo ikitoka mtajua ni nyimbo ya nani, aidha ni ya Konde Boy ama ni ya Alikiba, si ndio? Nyimbo ikitoka kama ni ya Alikiba hamna shida, hata kama ni ya Konde Boy pia hamna shida, kwa sababu mmekuwa mkiona wasanii wanatoa release back to back, si ndio? Sio mpaka nitaje ni nani ni nani. Kuna msanii hapa ni mkubwa tu na ametoa nyimbo tena back to back, na nyimbo zake zote zinafanya vizuri na watu wanazisikiliza, ma challenge unayaona huko, si ndio? Kwa hiyo hata kama zimefuatana, nachoweza kusema ni kwamba ni aina mbili tofauti za muziki. Kwa hiyo yes, huku Kidedea na kipande chake na hii ngoma itakuwa na kipande chake. Kinachoweza kukuambia kwamba imefanyika muziki mzuri sana.
Sasa tena ndani ya Planet Bongo, washikaji zangu, bado tuna vitu vingi vya kuzungumza kabisa, kwa sababu pia Nakusa ndo anafuata sasa hivi hapa kwenye hili verse la pili la Badman Messi wa muziki wa Bongo Flava Richard Martin aka Mavoko.
Ya Mungu. Eh bana.
Hii ngoma inaitwa One More Night, One More Night, One More. Amefanya na mzee wetu, mzee wa kazi, mtoto kutoka Bumbuli.
Yes.
Aitwa Kusa, kiboko kabisa ya Aunty Ezekiel.
Bombuli boy.
Ametuwakilisha vijana. Aunty Ezekiel ilikuwa ni ndoto ya vijana wengi.
Eh, sana. Eh, hivi eh?
Kwa hiyo tunafurahia kuona vijana wetu wanatimiza ndoto zetu. Muda mwingine ndoto sio ile ambayo unaitimiza wewe.
Anaweza akatimiza kijana mwenzake.
Rafiki yako tu anaweza kukusaidia. Ulikuwa na dream ya kununua gari, rafiki yako akinunua ndinga unasema yes, tumemaliza mchongo.
Eh. Na ina make sense. Yaani dream niyo nao mimi anunue Najma ni furahi.
Si rafiki yako kwamba unajua gari tuko nayo karibu.
Eh, kweli. Kweli. Eh, kama mama Chanja na Asma.
Yani
Okay, sawa.
Mi kuna mwanangu mmoja alishawahi kuwa na dream ya kuwa na mchumba fulani hivi, yani wewe bonge dem pini, mtoto mzuri, rangi rangi, mweupe mweupe, shindili shindili, sijui unaelewa.
Eh. Ndio.
Asa dream ya mwana akawa kila akipiga hesabu hata amuende yule mtoto, mtoto anaona bwana wewe sio level zangu, wewe vipi bwana wewe, unajua zile.
Eh.
Kwa hiyo jamaa akaenda kusemelea kwa rafiki yake moja ambaye kidogo yeye mambo mazuri. Hasa alivyosemelea kule, rafiki yake akamwambieje, kwani yeye alikuwa anataka kitu gani?
Kwa nani huyo manzi sasa jamaa anamuuliza rafiki yake kwamba huyo manzi alikuwa anataka nini?
Jamaa akamwambia bwana, akasema bwana, akasema mimi bwana, mimi mwanangu mimi yule nampenda gani, ilikuwa ndoto yangu yani.
Eh.
Sasa ninavyojua mimi namna umchongo tukiuacha huku kuna mwana atakuja kupita naye.
Atapita naye.
Kwa bora bibi abakie kuwa familia. Kwa mwana akatumwa akaona isiwe kesi, akaenda yeye pale.
Akaenda kuchukua. Akafaulu.
Akafaulu.
Na mchizi akawa yuko happy.
Akawa shemeji.
Na anafurahia ushemeji.
Kutoka ku dream kuwa bibi wake akaanza kufurahia ushemeji sasa. Kwamba sasa uzuri bibi hajaenda mbali. Pesa isiende mbali, iwe hapa hapa, mchumba asiende mbali, tuwe naye si wenyewe, awe kwenye familia yetu hapa hapa. So ndo dream ambazo vijana wengi sasa hivi tunazifurahia kuona kwamba watu kama kina Aunty Ezekiel wako na Kusa pale, kwa sababu sisi tushashuhudia sana tukiwa kwenye mamovie tunawaangalia nini.
Ya imbwayo kumbe ya apogo hapo itatokea inaga ushemeji ile ya nani inatokea kwa sababu mama ndio alikuwa wa kwanza kumpenda kwa sababu ya uhaba wa fedha alizokuwa nazo kamtuma mshikaji.
Hamna. Sasa inatokea ndugu yangu,
Mshikaji sikamchukua koka karibu, kuna siku zitazimwa taa.
ndoto ni kile kinachotokea, sio unachokiota. Kwa mda mwingine unaweza kuwa na ndoto ya kuota afu kuna ile ambayo unataka itokee tu.
All right.
Dream ziko mingi. Mwenye dream yangu moja ni kuonana na Christina Shusho. Na wiki ijayo naingia zangu kanisani kwake pale. Nikamuone. Na Timba Chachi mtumishi huyu namuona mie wala.
Ah, ila Shusho inabidi afanye kitu juu yako.
Kweli
Akuchape maombi, sijui tunaelewana. Mkae sawa. Sasa speaking of Kusa Bumbuli Boy bana, tunajua na ile kazi yake Bumbuli Boy, ile production EP yake, sijui tunaelewana, na wengi wameshiriki mule kuikamilisha.
Si ndio? EP yake ile.
Kuna international collab na kina Khaligraph Jones na vitu kama hivyo hapo, na tukamwona Khaligraph Jones yeye amesupport 100% mara baada ya kushare, unajua zile, lakini pia kukubali tu kukaa kwenye EP tena ya msanii wa kuimba Kusa kutokea Bongo, it's a very good thing na ni kikubwa kusema kweli.
Si ndio?
Na alishukuru kupitia PB kwamba Khaligraph Jones amefanya kitu kikubwa na nini.
For sure, for sure.
Imekuwa tofauti kwa msanii mwenzie kutokea Bongo.
Yami, na tulimuuliza hapa siku ile.
Yami. Unakumbuka sijui.
Akasema kwamba nilimpigia bibie kumuomba bwana pushi pushi basi, pushi pushi basi. Bibie akamwambia atapushi.
All right.
Lakini kumbe amepula hajapushi tena.
Ukipita mpaka leo kwenye peji ya Yami, hamna kitu ambacho kimefanyika.
Kale katoto kakumvimbia Kusa kweli kale.
Hajashare chochote. Yaani kwa maana kwamba hajasaidia kwenye promotion kwa namna yoyote, ili hali naye kahusika kwenye ile EP. Unajua kuna win-win situation. Ukisupport kitu ambacho umehusika, wewe pia unaenda, sio unaelewana. Sasa hajafanya hicho kitu. Sasa sisi tumuulize tena leo Kusa. Anahisi kwa nini Yami anafanya hivyo, na alimrudia kumwambia mbona haujaposti au hujashare chochote.
Hivi nani kamzidi mwenzie umaarufu hapo?
Kati ya Kusa na Yami? Ah, Kusa bwana, unajua Kusa alianza eh? Kusa kamzidi.
Nakusa tena.
Sijajua, itakuwa tu Yami yuko busy labda. Na mimi nina kitu kimoja kaka, mimi naomba mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Yaani kwenye kukumbusha mtu majukumu yake, ama kama tumefanya kazi inabidi tushirikiane, naombaga mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Yaani ikishaisha hapo sasa, hapo siongelee hicho kitu wala sikumbushii tena. Lakini tu nachokumbuka last time niliongea naye nikamwambia bwana, inabidi tushoot video next week, akaniambia poa. Nikamuuliza siku gani, nikaona kimya. Lakini mimi naye tuko sawa, tuko sawa, na mimi sidhani kama ni lazima sana aposti, sidhani, kwa sababu ana kazi zake nyingine mpya pia na kazi yake na Vanilla inafanya vizuri. Kwa hiyo kila mtu anaangalia palipo na faida, labda akaona huku hii ngoma hii hamna kitu. Kwa hiyo sijajua mawazo yake, lakini mimi namuombea kila la heri, kwa sababu ni mdogo wangu, amenikuta kwenye game na nipo, naweza kuwa kaka yake pia, mshauri wake. Akifanya kazi na watu wengine asifanye hivyo, kwa sababu kila kazi na faida yake na kesho hatuijui. Kwa hiyo mimi sina shida naye kabisa.
Ujue kale yule Yami yule bado kabinti binti kale, bado katotototo kale.
Ni mdogo
Kwa Kusa inabidi hata anavyoongea nako awe anakabembeleza.
Na kumkumbusha kumbusha.
Toto pushi. Kwa sababu vinginevyo kanaweza kakasahau ujue kweli kweli kakasiposti.
Yummy yummy.
Yami yami, toto posti, toto ona video.
Lakini sasa Kusa mwenye Bumbuli Boy anakuambia akikisha kuambia mara ya kwanza, ya pili, ya tatu harudi tena.
Kwa maana alikaza mara tatu tu, yani kwamba wa posti posti posti.
Afu basi Ako Kusa endelee.
Sasa inabidi aendelee. Mtoto akosei.
Really?
Akabembeleza hivyo hivyo.
Ni mtoto ambaye ameshaanza kujitegemea.
Unaweza kuona labda kana hasira labda kama alikakwaza bila kujua.
Akusa likakoza kayami.
Huwezi jua. Kana hasira labda akabembeleze.
Alright. Sasa ukisikiza vizuri maelezo ya Kusa anakuambia kumbe ashakumwita mpaka kwenda kushoot video.
Na akakwenda.
Akakwenda bana.
Kale katoto jamani.
Kana stress au katoka kabisa.
Huko labda kaliitwa sehemu mbali kwenda kushuti.
Okay. Kusema tu baka akamwambia tu brother Kusa mimi huko mbali.
Mimi huko siji bana.
Bro Kusa mimi huko siji.
Njoo tushuti hata nyumbani tucheze cheze kwa hapa.
It makes sense. Sasa Kusa, ina maana kwa maelezo hayo video hii ya wewe na Yami haitotokea ama itakuwaje?
Sasa hapo tena kwa sababu mimi nilikuwa shalipa mpaka director, shalipa mpaka script tayari, yani tushapanga mpaka date ya kushoot hiyo video. Nilimuuliza yeye kuhusu ratiba yake, akanambia next week tunaweza kushoot, lakini baada ya hapo nikamuuliza siku gani uko sawa na nini, nikaona mikausho mikali. Sasa na sio sawa sana kumsumbua mtu. Kwa hiyo nikiona amekaa kimya, basi video sitashuti, nyimbo itaendelea kubaki hapo, ni kumbukumbu, nimeimba na mdogo wangu, anaimba vizuri, nampenda sana, lakini inshallah mimi nasafiri, Mungu akijalia, kesho ama kesho kutwa Nairobi na shoot na mwanangu Khaligraph Jones. Kwa hiyo mimi naombea tu tupambane, tuendelee kusukuma muziki wetu, wala hamna lawama hapo. Nilimtext tarehe 30 Septemba, nilimwambia narudi lini town mdogo wangu, nipate siku yako hata moja tu nishoot video yetu, nitamani nijue ili na mimi nianze kuandaa kila kitu. Akanambia sawa kaka, wiki ijayo vipi? Nikamwambia ni sawa dada, lini? Baada ya hapo nikaona kimya, nikamcheki Tuesday, I mean Thursday juzi juzi hapa ambao ni Alhamisi, nikamwambia Yami uko poa? Akaona tena kimya, nikamuuliza tena hukunijibu tena dada, nikaona kimya. Sasa labda ni ubize sana, hatupaswi kutumia sana meseji sana. Kwa hiyo ni hivyo kakaangu, lakini kila kitu kiko proper kabisa. Sio wewe tu, hata mwanangu Chino namwaza sana kwa nini ya support ngoma. Tunakuwa marafiki tukiwa nje ya kazi sana, tunaongea vizuri, tunadiscuss tufanye kazi, lakini kazi zikitoka zinakuwa na mapokezi madogo. Sijajua ni kwa sababu gani, ila kama ni kwa sababu ambayo iko ndani yao, mimi nawashauri tu wasanii waache kuwa binafsi. Kila mtu ana upande wake, kila mtu ana riziki yake, kila mtu ana fungu yake. Na mwenzio umeridhika kufanya naye kitu, basi tusapotiane, tupush kitu kwa ukubwa. Ya, kwa hiyo mimi nawapenda sana, kila mtu apambane kwa uwezo wake, Mungu anatujalia.
Oya, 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 oya.
Bana, mmemsikia Kusa vizuri kabisa akiongelea kwamba bibia aliitwa pia hadi kushoot video lakini hajatokea, nadhani ubize na vitu kaa hizo. Sasa mitikasi kama hizi pia huwa zinatokea mara kadhaa. Tunarudi pale pale. Sometimes matarajio ya wengi huwa yanakuwa tofauti na kile ambacho huwa kinatokea. Yaani ukienda field unaamini kwamba baada ya kumaliza chuo kupata ajira ni rahisi, afu ukija street na unaanza field upya ya kutafutia ajira. Ndo mambo yanavyokuaga au vipi washikaji zangu?
Ndo huwa anakuwa hivyo, huwa anakuwa hivyo.
So Kusa alipofanya kazi na Yami ilikuwa very easy kwake kumpata na kumpa sauti na kama hivyo goma likatoka kwenye EP na vitu kaa hizo, lakini after there kupush imekuwa tofauti kabisa kile ambacho alikitarajia. Unajua anachokifanya Khaligraph Jones anaonekana kwa sababu yeye yuko Kenya afu pia ni msanii mkubwa, kumpush mshikaji wake ni inaonekana kama ni utofauti kwa sababu sisi unajua wanaume watoto wa kiume wote tuna kodi zetu. It's brother to brother, unajua it's brotherhood, yani it's very easy kupushiana.
Of course. Brotherhood.
Sisi ndio maana nakwambia ni rahisi kwetu sisi kukamilishiana ndoto.
Kwetu sasa ndo nilikuwa nawaza, mimi ndo maana nikakuuliza nikakwambia mimi anunue gari mtu fulani nisherehekee mimi kwa sababu ni wa kike.
Kwa hiyo ndo kipengele. Ndo nimesikia kilio chako, nimegundua ulimaanisha kitu gani.
Ushaele asante.
Ndo hiki cha Yami. Sema Kusa ni msitu, aendelee kumbembeleza hivyo hivyo.
Toto toto.
Toto, ile video nililipa, haukuja, njoo au nije huko nyumbani. Amnunulie vinule vimidoli. Unajua wale watoto wanapeleka peleka vimidoli.
Vimdoli vya babi. Sasa.
Kayami kale akabembeleze bembeleze. Akatafuta na utaratibu kama kuna gari akafate nyumbani, akapeleke location.
Yaani unavyosema haka mtu akikusema for the first time anajua tutazungumza katoto ujue. Yaani sio mtoto mdogo bana.
Katritiwe. Katoto kale.
Kana utoto gani?
Kale miaka 25 akana.
Ni mtu mzima yule, ashaanza kujitegemea.
Hawe
Anajua mpaka dashboard yake na shilingi ngapi, utasema mtoto huyu.
Katoto kale jamani.
Jamani jamani jamani.
Kitovu kile kisiwafanye mkasahau kama kale ni katoto.
Jamani, na Amara aseme nini?
Kayami ya mali ketu. Amara, hasa Amara kale yule si mtoto kabisa.
Anko wako.